Kusumbua familia imetulia.
Kitu tumekujia hapa ni documents. So, mtatuletea hizo documents saizi.
Document ya nani?
Okay. Vile nimeambia, sisi tutaandamana tuende tufike huko, hata kama wao wenyewe wamewafukuza. Najua ni hali ya temptation ambazo nyinyi mnapitia, lakini msijali, kila kitu kitakuwa sawa. Vile tumezungumza, waje ikuwe hivyo vile tumezungumza. Tunaelewana? Najua mbona mimi nirudie hayo maneno kuambia hivyo, nisifike huko juu tena mnifungie heshima yangu. Hilo nimewambia. Sasa hivi ukiona nimetoka, mama, tutakuja kulilia maana na mimi sitaki ulilie vibaya.
I promise, Daktari. I promise we are not going to do that.
Nataka hii machozi sasa hivi unalia, nataka niyafanye yakue ya furaha.
Yes, Daktari.
So sitaki mimi kuonea mateso ambayo umepitia na kijana yako. Wewe mwenyewe hujajua kama ni kijana yako, vile vitu ambazo sisi tumetoa, tena wewe uanze kurudishwa huko. Tunataka kama tumetoka hapa, tukitoka tukienda mbele.
Okay, Daktari.
Tunaelewana?
Understand.
Ango. So na tusifike huko, unajua hata angalau tumekuja na wewe, tumefika hapa. Kwa hakika mimi nilikuwa najua mke wako yuko hapa, lakini singeweza kukuambia. Na hiyo jambo mimi ningeweza kukuambia wewe mwenyewe. So tuseme sasa hivi hatujafika huko juu. Nimekuja hapa nimekwambia mke wako yuko hapo na ule brother yako. Utaichukulia aje?
Mbaya sana.
So siku nataka mimi mwenyewe, unajua hilo jambo nimeona mimi, unajua mimi nasomanga akili yako. Nimeona sana limekusumbua akili. Na mbona daktari angeweza kuniambia yule mke wangu ako hapa. So ningefanya hilo jambo, ningeweza kukunja kwanza moyo, kitu ya kwanza. Na wewe mwenyewe ile ningekwambia mlango ndio huyu. Vile ungeingia hivi ni vita ingetokea.
Vita.
So vumilia, tulia, kila jambo litakuwa sawa.
Sasa.
Hata huyu ndugu yako ni vita ambazo zikapo, wewe nyinyi wenyewe mliona kwa tukio kwa mzee Haji. Wale watu ambao sisi ambao tunaweza tunahudumia ni watu wapi? Wewe mwenyewe uliona wakati ulikuwa unawafuatilia mpaka mahali walikupeleka. So msijali mama, nataka tuongozane, utangulie hivi. So sio ile kitu ambacho sasa hivi nakwambia, unajua nyumba. Nafaa utuongoze tu, utangulie, tuende mpaka tufike huko kwa hiyo nyumba.
Okay.
Na I hope kila kitu itakuwa sawa.
Okay, Daktari.
Na mimi najua vile nitatengeneza mambo yangu.
Okay.
Na kila kitu nikiwa nimetengeneza, so wewe usikuwe na shaka ati mbona hii jambo limekuwa hivi.
Okay. Okay.
Kila kitu mimi nimejua vile nimetengeneza. Na tukiwa tumeelewana, mambo yote yatafanya nini?
Hapo sawa.
Tuende sasa.
Okay.
Kijana, unajua yule ndio mwanamke ambaye amekulea, amekufanyia mambo. Na wewe mwenyewe ulikuwa unamchukulia kama mamako, lakini hakuwa mamako. Sasa zile vitu ambazo wewe mwenyewe ulikuwa umewapatia watumie kama mama, sasa hivi ndio nataka uzing'ang'anie, sirudi kwa mikononi mwenu na muende kuanza maisha yako na mamako. Kama mama yeye ataona ni vyema arudishe papa, muendelee na maisha, ni jioni ya mama. Lakini sasa hivi wache tung'ang'ane kwanza hii mali ifanye nini? Nisifike huko na wewe uanze kutetea mama wa kambo mwenye amekulea.
Ah, siwezi.
Twende. I hope umenielewa na umenisikiza.
Yes. Yes.
Na sijui na alikuwa na yeye atakusaidia kwa lipi hapo.
Unasema kwa?
Si alikuwa anajua sasa hivi vijana na mamake wanang'ang'ana kurudisha mali yake. Hata ingawa ni ndugu yako amechukua hiyo mali.
Pia anko ako na shamba ya wenyewe.
Ingawa pia hata yeye ako na yeye na yeye tutamfikia hapo.
Eh?
Tutaongea baadaye.
He also has my property, Daktari.
Mbona hutaki tuongelee sasa hivi?
Tusoti kwanza.
Mimi nataka tunasoti mambo yote yanakuwa sawa.
Uncle is not difficult. The difficult is once uncle inside.
Mimi naona ango ni kama na yeye hii mali ambayo ako nayo hataki kuuliza.
Lakini
Tutaongea hiyo maneno.
Yeah.
tutaona vile mambo itakuendea.
Hatuwezi kosana.
Daktari, that is why he's siding with these people who are inside the house.
Tutaona. Haya, mama. Hii ni nyumba yako, sasa tunataka ufungulie nyumba. Sasa tuingieni. Tuingieni, msikae kwa mlango.
Welcome.
Tuingieni.
Yeah.
Haya, twende huko. Usiogope. Niko na nyinyi.
Wanakuja tu na ile mashida yao ya makelele makelele.
Umekuja kufanya nini?
Umekuja kufanya
Mkuja na mtulie.
Amenyamaza sasa.
Kukuja hapa nikuja na mtulie.
na hope umemanage kumkata mdomo. Cause hatuwezi vumilia.
Ngoja nikae hapa kwa meza ya mzee. Mzee, habari yako?
Nzuri kidogo
Mko salama?
sana.
Wakati mimi nimeweza kuondoka nje kwa sababu ya kelele ya mama.
Hakuna mingi sana.
Na ni kipi ambacho nyinyi mmefanya kuwafukuza kutoka kwa properties ambazo ziko zake? Hata kama sijaandikizwa kwa majina yake.
Tumeweza kumfukuza nje kwa maana hana heshima hata kidogo. Anakaa akiongea, anaongea mingi hata hapei mzee nafasi ya kuongea hapa. Tunajaribu kumtuliza, hata mimi mwenyewe nimerudi chini ndio nione kama ataongelesha huyu mzee na nini na heshima, lakini wapi eh?
Angalau na adabu.
Si hata wewe ulijionea.
Kazi ni wo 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 wo. Eh?
Maneno mingi mingi hata haieleweki.
Daktari, tutamsikizaje eh?
Okay.
Hata hatukuwa tunatatua ya property, yeye ndio nini?
Kwa hilo nimeweza kuwasikiza na nimeweza kumkanya akiwa hapa. So kitu hiko tumekuja kwa njia moja na kitu moja. Mzee, we mwenyewe unaelewa hii nyumba ni ya mama.
Si ya mama, ni yangu.
Mzee, nielewe.
Wewe ndio unajua ama ni mimi? Hata wewe siku wewe kutoka from nowhere uje uniambie ati si yangu. No.
Mzee, unajua mimi nazungumza kwa upole na nazungumza kwa njia ya utaratibu.
Ulete nisikie. Ni utaratibu.
So ukitaka tuanze mambo mengine mzee, unajua mimi nakujua kama mzee mwenzangu. Mzee mwenzangu, unaona vile mimi niko kama wewe. Mimi ni mzee kama wewe, wewe ni mzee kama mimi. Na mimi nimekuja tusaidiane. Lakini mzee, ukileta ukadili kati ya haya mambo ambayo sisi tunaenda kuyafanya, jambo ambalo wewe mwenyewe utaenda kujizuia wewe mwenyewe hautaamini.
Ukiwa kwangu ama ukiwa nje ya kwangu?
Nikiwa hapa mahali kwa hii nyumba ambao wewe unasema kwako.
Umeitwa na nani? First and foremost.
Na vile wewe mwenyewe unajua hawa wawili ambao wamekuweka katikati, unajua ni watu wa gani. Na unaelewa hili vile
Si watu wazuri.
Ni watu wageni na wewe je?
vile.
Wewe sio mgeni.
So, unakumbuka bibi yako ni mtu gani?
Bibi yangu. Ni bibi yangu.
Na bibi ya brother yako hapa.
Mi daktari,
Acha kushinda ukiingilia vitu zenye hazikuhusu.
Unajua wao ni wahanga wakubwa sana.
Wewe ndio unajua, mimi sijui.
Haya, so kitu tumekujia hapa, tunataka hii nyumba na documents ambazo zinaonyesha kuwa hii nyumba ni yenu. Hizo documents ambazo mko nazo, tunataka hizo documents tutransfer.
Hakuna cha hiyo.
tupatiane aje?
Na mtoe mbio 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 mbio, hatuna time.
Hakuna cha hiyo.
Mtoe hizo documents.
Hakuna cha hiyo.
You come from nowhere kutuambia our property.
From nowhere.
Were you even there tukinunua?
Hey, hata wewe umezidi.
Yani you just come from nowhere utuambie turudishe.
Hata wewe umezidi.
Ina working hivyo wajameni, maybe ni mimi sijui.
That cannot work.
Na hiyo ndio maana nimewaambia nimekuja kwa njia ya unyenyekevu.
Ndio, umeitwa na nani first and foremost? Nani amekuita hapa?
Mzee, najua hii sio siku ya kwanza ambayo tumeweza kupatana na nyinyi.
Ndio, lakini from nowhere.
Na wewe mwenyewe unajua, wewe mwenyewe unaelewa mambo yangu vile mimi nafanya.
You coming from nowhere. Mimi sielewi hiyo vipi.
Mzee, hao wenyewe waliweza kuwa na uganga mkubwa sana kuwafanyia hawa kitu. Lakini time ulikuja lastly, wewe mwenyewe uliwapata mahali nilikuwa nimewaweka. Yeah.
Na umerudi kufanya nini?
Nimerudi kuchukua documents ambazo zinaonyesha hii nyumba
Na unarudi kufanya nini?
Unachukua upeleke wapi?
Documents za nani?
Unachukua upeleke wapi?
Msikize nyinyi wenyewe.
Na upewe na nani?
Kuna kitu unapatiwa.
Kama uko na document ama kama kuna pesa mlitoa mkasema tununue nyumba nini nini, Wewe ongea tu na huyo kijana wako.
Kwangu hapana. Kama uko nazo wewe, kama uko nazo wewe ya kupatia yeye, patia yeye.
Mama.
Hujajifunza adabu?
Ulimtumia pesa yote.
So unajua imefika masaa ambao we mwenyewe unasimama juu na kijana wako mkaweza kupokea documents.
Sasa tutawapea documents aje?
Gani? Gani?
Are you forcing us to give out our property for free?
Unajua ndio maana nimewaambia mimi sijakuja hapa kuforce mtu yoyote.
Exactly.
Haya.
You need ask for what belongs to us, not what belongs to us.
So let me ask you, Christine.
Yes.
So una claim hii nyumba ni yako, si ndio?
Exactly.
The money that was used ilikuwa ya Madam Amina.
Eh.
Naye Amina alikuwa anapea kijana wake. So hii nyumba inakuwa je yako?
Wacha nikuulize, kuna mali Amina alinitumia pesa?
Okay? Alitumia kijana wake.
Exactly. Mbona asideal na huyo kijana wake?
Wewe ulipata hii nyumba ama ulikuwa nayo tukijenga from scratch, ama hata hii shamba ulipata ama ni mimi ndo nilinunua?
Nyamaza, sababu one thing, akili yako ni ya utoto. Just shut up.
Nilikuwa hapa. Akili yangu ni utoto na I'm older than you. Who is a child here?
Hauna akili.
You are the child.
Nyamaza.
You're just using something so that you don't have even money, hauna
Nyamaza, nimekulea wewe.
Sasa
pesa,
Nyamaza,
na
ndio unatumia za
nimekulea.
wewe unaongea hivi una heshima na nini?
wengine. Pia we dad uko the same na yeye. Nini?
Kijana mdogo na hana hata adabu kwa mama.
Niko na heshima.
Ana adabu.
Na ni nini baya?
Chini.
Daktari, deal with these people, please. Me, I don't want to talk a lot.
Amina, Amina, tumetoka kukurusha nje saa hii.
Utarudi nje.
Unajua, madam, hakuna vile mtu ata come out of from nowhere kuniambia nimpatie. Angeambia mtoto wake anunue property kwa jina yake, si ndio?
Exactly.
You know, he's old enough kwa kutokuwa convinced apeane pesa ovyo ovyo, si ndio?
I don't want to argue anymore with you.
Okay.
Si kuitisha kitu yenye si ati we si ulinunua.
Anatoka wapi?
Okay.
Anakuja ananiambia nimpatie my property.
Kuna yenye ulipatia, kuna yenye ulimpatia pesa.
Unasema we ni mkubwa wangu.
Wow.
Ungetumia hiyo akili yako?
Takurusha tena wewe.
Okay.
Ungetumia akili ununue property?
Sasa wewe na akili yako mzima unakuja una date a 70-year-old man, okay?
I'm comfortable. Age is just a number.
Shida yako ni gani?
70-year-old man. I'm not talking to you.
Because of my property.
Shut up as I pump knowledge in your thick skull. I'm talking to the
But
Kiza.
father.
Age is just a number.
I know.
Sawa, who I choose to be with is none of your business.
Okay. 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 That's not my point. That's not my point. Umekuja hapa juu ya pesa. The money that have been given my father is the one that amenunua hii nyumba na shamba, na because of the love kwako ndo ameandika kwa jina yako.
Been giving your dad
Umesikia umesema nini?
Unaona?
umesikia because of no.
Alinunua, si wewe ulinunua.
Na pesa zenye nilikuwa nampatia.
Na wewe mbona wewe hukununua?
Alinunua. Mbona hukununua?
Na pesa zenye nilikuwa nampatia.
Mbona wewe hukununua?
Mbona hukununua? Mbona hukununua?
Eh? Wewe ulikuwa ukisikia
Mbona wewe hukununua?
Mbona hukununua?
vitu huyu mama alikuwa anatufanyia huku.
Na nimekuuliza mbona hukununua?
Na mbona ungetumia akili
Nilikuwa hakuna kitu yenye
Mbona wewe hukununua?
ununue wewe?
sijui.
That's why you
But one thing with you that I blame you mzae and your wife yani kuwa mlidanganya kijana aende kukatia mamake mzazi kwa in love.
Why are you putting mouth here?
That is the mistake you did, ndio mpate pesa kutoka hapo. So ilikuwa kitu yenye mlikuwa
Na hata
Pia angekuwa na akili angetumia zake.
mmepanga ndio mkule pesa za Madam Amina.
unajua
Wewe unaongea sana na hakuna kitu unajua.
Just shut up.
You just focus with your husband.
Najua zote, najua zote.
Wacha tuongee na hao wawili hapa.
Mimi si kama mama yako mwenye elewi kitu.
To pump knowledge. Wewe unaongea tu sana na hata ukua.
Me, I'm not going to deal with you.
Eh, wewe ndio uelewi.
Unaosema ati kama ulikuwa, mimi nilikuwa hii shamba ikinunuliwa, hata huko umekuja.
I'm very calm because I have respect for Daktari, not
Umejibiwa.
na kama ulikuwa, mbona iko kwa document kwa jina yangu?
Umejibiwa.
Kwa sababu ya mapenzi yenye ulikuwa umeroga mzae nayo ndo anatumia kuweka jina yako. Na pia wewe unajua na
yes.
Hiyo shamba ina state from the word go, it's me who bought it.
unakana. Ah, wapi? Nani?
From the word go.
Pesa sasa unatoa wapi pesa wewe?
Sasa wewe deal na mama yako
You know, we unaona somebody
Pesa gani?
na njia zako.
who is foolish.
Pesa gani?
I'm not. Mnatoka from nowhere ati mnakuja
Akili yako na mama yako no.
Wewe kama unatumia uchawi we know. We already know.
That's my property.
Let me tell you
Baba yako na
Sawa.
something.
mama yako, hiyo ni yenu.
Ingekuwa ulichukua pesa
I'm not going to deal with you.
Asiyekubali kushindwa sio mshindani.
ukanipa, it doesn't matter.
Hiyo ni yenu.
Utafanya nini?
Ukiamka saa hii, unajua madam, ukiamka
Hiyo ni yenu.
I know.
saa hii upatane na daktari akupe pesa ukanunue kitu, ununue kwa jina yako, daktari amki
Enough is enough.
Inakuwaje tena ni yake?
aseme ati sasa hiyo mali ni yake. Hata mkienda kotini atasema ni yake madam.
But the wrong thing you did, okay, sikiza point yangu ni kuwa wewe
Buying property,
Wewe sikiza uambiwe.
mlidanganya huyu kijana, sawa, mkijua vizuri ni mama yake mzazi, hadi mkamfanya kalala na yeye, mkamwambia juu mama yako aliachananga na mzee kitambo, ameenda US anaendeleza maisha yake, mkapea kijana namba aende kukatia mama, si ndio? Akamkatia kama lover. No, that is the
Hakuwa anajua
Continue.
hiyo ni kitu ambayo mlifanya. Kama mngepata maybe angekuwa anatumia kama mtoto wake amtumie in a right way, maybe akuja wajengee, ingekuwa na shida.
just a simple question. Walikuwa wanatumia simu gani? Hizo document wakitumia na pesa zilikuwa zinaenda kwa hewa. Hawakuwa wanaona hiyo jina ni ya yule mtoto wake.
Can you just shut up
Hakuwa anaona.
Hakujua kama ni mtoto wake,
aendelee na story?
Eh?
Christian, you know that
Nakuuliza
Stop jumping into conclusion.
very well.
hapana, you know she was sending money, si ndio?
Nani yako na uhakika ati tuliwashikanisha?
Alijua aliacha mtoto Kenya, si ndio madam? Si alijua aliacha mtoto hapa Kenya?
Akiwa mdogo.
Hakuwa anajua majina ya mtoto wake, ajui jina ya bwanake, hazikuwa zinatokea instincts zake zilikuwa zinamwambia hizi pesa
Hajui mtoto wake.
You are
unatuma kwa
hata afikirie
so bitter
mtoto kwa nini wake.
kidogo, aangalie
for nothing.
Angie, let me tell you something.
Mbona you Unataka
These two recently
Bitter for
kutublame.
confessed to everything.
nothing.
But first
Yes,
Unakumbuka?
start blaming
yes.
Wali
yourself.
You are so bitter.
confess, but now they don't want to listen
Hapo ukisema this two,
I'm not bitter.
to the truth
this two, this two, this.
I'm trying to fight for what is mine.
because they know the truth.
I'm so sorry for you. I feel so
Angie, you are the witness.
Ndio, yeah,
pity for you.
Tuliongea ukweli na wakasema they were doing everything because of the revenge.
I pity you. I pity you. Willingly, eh?
Now, let me ask you, when you give your dad money, zikishanifikia mimi mimi nahusikaje?
Eh, na sasa yako hapa nakana juu anajua kila kitu ni ukweli. Eh. Mm. Okay, that's why we are here.
Ni ukweli gani kwanza iko hapo?
Si
Ni
Na
uongee sana
ukweli gani iko hapo?
Just
ni proof gani uko
useme
shut up.
Wewe
Stop
nayo?
ati pesa ni yako.
talking. You are talking here as who?
ukituma pesa, mbona wewe mwenyewe hukujiwekea?
You don't have money.
Who are you?
Hukujiwekea kwa nini?
Ni yeye amekupatia na
Nilipata pesa
Hukujiwekea kwa nini?
You know
ujui mali pesa
kutoka kwa
I have so much respect.
imetoka, imetoka kwangu.
I'm keeping quiet, but you're forcing me to talk. Who are you?
Ongea, ongea, ongea nikurushe tena kama vile nilikurusha.
Amina,
You are the one who's going to walk out from this door now.
Ongea. Tutaona.
Hata ukifanya
Takurusha tena.
ungetumia
nini?
Kuna kitu
registered
You're just interfering
utafanya.
agencies to buy your
Okay,
with something that you don't
property
one person at a time,
know.
na vitu zingine.
one person at a time.
Wacha kushinda unasumbua watu.
Let her talk.
Eh?
I talk.
Kuna kitu iko kwa jina
Talk.
Wacha kushinda.
yako, hata uende wapi.
Me, I promise that I'm not going to talk, but you people, you
Wewe, na wewe
Mimi, yeah, me.
are pushing me. You are pushing me.
akili yako
Wow.
Tutakupush na utaongea.
ungefikiria
Unajua kwanza wacha nikuelezee. Ni wewe unajicontradict hapa. Kwa ofisi yangu, you two, mom and dad wa kitambo, you just confessed everything. You are doing everything because of revenge, you know?
yeah.
And I'm talking, don't talk. I can kick your head.
Ongea kijana mdogo.
So, listen, Angie, you are the witness.
kwenda kuhurumia wewe.
Wali confess
Yeah, sure.
Hata ujielewi, ujielewi kenye unasema wewe.
everything. Eh? We nyamaza.
Sitanyamaza.
Everything that they said, hadi wewe ulisikia.
Niangalie vibaya kabisa.
Yeah, sure.
Everything that they said they did was because of revenge.
Kuna mahali unanipeleka.
You get it?
Yeah. Yeah.
And then hapa anasema pesa anatoa kwa mzae ikimfikia inafaa inamuhusu aje?
Niangalie vibaya.
So that's why we're here tumuelezee pesa ilikuwa inafikia mzae ilikuwa inatoka kwa nani?
Kwako.
Ilikuwa inatoka kwangu na the proper na kila kitu ana get amesema yeye hataki kuuliza, si ndio?
Yeah.
Unatakiwa kujua ikishafika kwangu huwezi
That's why my
Ulilazimishwa
kuicontrol.
father here aliandika jina kwake without yeye kujua everything,
kitu.
Akuandika, I bought that property.
Nyamaza.
Differentiate.
Nyamaza. So
You bought which property? You are the one who bought this house.
Exactly. Sasa hata yuko kwa included.
Why you lying now? So mzae, hii nyumba si yako, ni ya bibi yako.
Hii ni nyumba yangu, imeandikwa kwa jina yangu.
I mean imeandikwa
Hii ni yangu na
Documents
kwa jina yako ni
bibi yangu,
zikitoka
yako.
vile mimi naishi na mke wangu,
ni sasa siwezi fukuza bwanangu.
Kwa hivyo ni yako, si ya mzae.
hakuna mtu hata hataki kuingilia,
Umefanya tukuweka mzae. Wewe ndio umemweka mzae.
Yes, because he's my husband and I cannot like siwezi mthrow out.
hataki kuingilia.
Aje, mi nampenda so siwezi
Sisi ni umewekea kitu bwana yako, umemkalia.
Kwa hivyo Amina, give up. Give up. Sijui ni nini washinda
sijamkalia.
I'm not going to
ukisumbuana.
Because everything
give up. I'm sorry.
Give up. Just give up.
you say, bwana yako ana agree nayo.
I pity you.
Everything yenye unaongea.
I just pity you.
Sijamkalia.
Because I don't understand even what you are doing in this house and who are you to talk?
Imagine umechukua mtu ameachanisha na bibi yake ukamwakomode, ukamweka maisha mzuri, ukamweka na amani.
You're talking as who?
Hiyo
Hata sauti haini
Hautajua, usijali,
ni kumkalia.
You're talking as who?
hautajua.
I'm just keeping, but you're pushing me too far.
Amina.
Okay, wait.
Please don't talk here.
Amina.
Okay.
Amina.
Let me deal with this issue with this one and this one, not you, please.
Just
This is not your house.
Nitaingia, nitaingia, nitaingia. Si unasema this two, this two, this two kila saa.
You know, wacha nikwambie, kama
Just go and
Hakuna mahali naenda.
alikuwa anatuma pesa
get out from here.
Hakuna mahali naenda.
zinatosha property, mbona huyu kijana wake anakaa hivi? Si ungetangulia kujitengeneza na hiyo pesa?
Na kujinunulia hizo property zako.
Ha? Si ungetangulia wewe?
Mbona unabishana na everybody knows uli confess that everything that you, we ni mrogi, ulituroga si wote, hata
Unajua?
But not to buy property.
baba yangu hapo. Tuko na daktari, acha aongee.
Sawa?
Acha daktari
Sisi
Uko na uhakika gani
aongee.
tulikuwa tuna revenge peke yake, si
ni mrogi?
Christine.
kuchukua hiyo pesa.
Uko na uhakika gani?
Eh.
Najua mmeona kama nimekaa huko kando sana na jambo ambalo tumekuja kufanya hapa naona kama hatulifanyi. Lakini nataka niwahakikizie kuwa hapa jambo ambalo nimekuja kulifanya nitalifanya sasa hivi. Na Mwende, najua wewe umehusishwa kwa hii mambo ambao wewe mwenyewe ukuwa unajua ni mambo yapi. Unakuja kuwekwa kwa vita ambazo uelewi vita zenyewe zilianzia wapi.
Na juu sielewi.
Na we mwenyewe umeingilia kati, lakini unasika moto kama mwenye ulikuweko.
Nitashika lazima. Hata mwenye hakuwa anaongea vile anataka. Hata yeye alikuwa wapi?
Kitu ambacho mimi naweza kukwambia sasa hivi, nielewe kitu ambacho mimi nataka kukwambia.
Kuna mahali alikuwa, hakukuwa pahali.
Hii moto ambayo wewe mwenyewe umepata katikati inawaka na wewe umeingilia kati, hii moto itakuja kuponza wewe mwenyewe.
Na nitaiendeleza. Nitaiendeleza, hakuna kitu itafanya.
Najua wewe mwenyewe umesema utaiendeleza, lakini hujui jinsi na namna ambao wewe mwenyewe unaendeleza.
Nitaiendeleza.
Waja mzee na Christine hapa mwenye hapa anajifanya sasa yeye ni songo na hana kakitu,
Mi sijifanyi, mi ni tajiri.
Ako kwake, ako kwake.
ajue jinsi ya kuzima hii moto. Juu wao wenyewe wameanziza. Ulikuwa wakati ambao walikuwa wanaanziza kutuma kijana akatie mamake.
Nikikuuliza si kwa ya
Wewe ulikuwa? Thank you. Kwa hivyo wacha kuniuliza kama hukukuwa pia mimi wachana na mimi.
nikuulize,
Mnaingililia mambo ya familia hapa.
Kitu yenye unaingililia hata wewe mwenyewe
Mambo ya familia wachana.
wacha kwanza nikuulize wewe mwenyewe sasa hivi
hukukuwa. Ah, wacha kuniuliza maswali mimi.
babako ange wakati alikuwa tuseme alikuwa amekuacha na mamako ukiwa mchanga, ndio sasa umesaliwa na miezi kama 2.
Mtu akikosa kutumia akili shida yangu iko wapi? Mimi ndio nilimwambia asitumie akili.
Na mama anaacha mtoto kwa nini?
Mimi ndio nilikuwa naambia akosa kutumia akili.
Si angeambatana na yeye?
Si angeenda hiyo Amerika yake, si angeenda na huyo mtoto wake.
Okay,
Si angeambatana na mtoto?
Mtu wa
Kama angekuwa na haja na yeye,
Na
madola, mtu wa madola si angemuita.
so kitu iko
angeenda na yeye.
pia wewe daktari
hapa,
Na hiyo madola zake na huko.
Mtu wa madola.
unampatia nafasi ya kuja kusumbua familia imetulia.
kitu tumekujia hapa ni documents. So mtatuletea hizo documents
Document ya nani?
Hakuna kitu mnapewa.
saizi nyumba.
Kutoka kwa nani?
From where?